Kuongea na waume za watu, mume wangu huyu. Umesikia wewe? Huyu hapa mume wangu unamjua wewe mpaka unamfuata huyu.
Wewe Dula, hawa watu wazima wanaovamia vamia watu ni kina nani? Umewatoa wapi yani? Mbona sielewi?
Hebu nisikize kitu kimoja. Wewe umetukuta hapa vizuri kabisa, umjui huyu nani? Wewe unakuja unakuta watu tu wanaongea mambo yao, unalopoka lopoka, sipendi mambo yako bwana. Nitakuja nikufumue ujue. Huyu mtu mzima vipi huyu?
Tena naomba umfahamishe kabisa mtu mzima ovyo wako huyo. Unanielewa? Mwambie mimi ni nani. Kwa taarifa yako mimi ndo Skola, mimi ndo Queen Skola mwenye mtaa wangu. Mimi ndo star wa mtaa kama ulikuwa hujui. Mimi ndo mtoto white, mtoto mbishi. Kwanza kaa mbali na mimi, unanielewa eh? Mimi ndo Skola mwenye viwango vyangu, yani next level. Afu huyo Dula sijamjua leo wala jana. Ningemtaka ningemchukua, na hata sasa hivi nikitaka sijaamua tu. Usikurupuke mtu mzima ovyo wewe.
Sasa na wewe kama ulikuwa hujui basi huyu hapa mtu wangu mimi. Nimemtengeneza mwenyewe. Sasa nenda kawaambia watu wa mtaani kwako. Wote kawaambie kwamba mimi hapa ndo Mama Maxi. Mimi ndo namiliki hapa. Nyie wengine wote mbwa tu, hamna mpango wote.
Hebu sikiza, hebu nenda.
Wewe unanijua mimi unijui?
Wewe.
Na kuizo unanijua unijui?
Nenda nyumbani.
We Dula mwache, mwache aje. Mwache aje nitakufanya nini?
Nenda nyumbani ujue.
Ala.
Nenda nyumbani nishakwambia.
Nitakuonyesha nakwambia wewe. Nitakuonyesha na nitakuua nakwambia.
Nitakufumua.
Brown, sihitaji ugomvi na wewe. You're old fashioned. Sina huo muda.
Hakuna alokuja kwa ajili ya ugomvi.
Sasa kilichokuleta hapa ni nini? Tulishakubaliana kila mtu aheshimu mipaka ya mwenzake. Kilichokuleta kwangu ni nini?
Upendo wako kinafiki umetenganisha familia yangu. Maneno yako ya uongo yamemteka mke wangu. Nimekuja kukwambia tena, ukae mbali na familia yangu. Robert, achana na mke wangu. Nampenda sana mke wangu. Tafuta mwanamke yoyote yule ambaye unahisi atakufaa, lakini sio Rachel. Robert, mimi ni mtu tofauti sana, tofauti na unavyoniona. Mimi ni mbaya sana, hata macho yangu ukiyatizama anasema hivyo. Narudia tena, kaa mbali na familia yangu.
Kisusa majukumu atajitwika, usitukane mamba mtojavuka. Oh.
Wai kila mmoja afanye maisha yake. Tuwe pamoja brother, tumetoka mbali sana. Mimi nahitaji bado uwepo wako John. Unajua hivi ninavyozungumza na wewe, Rachel amestroke. Afanye kazi kuanzia kiunoni kushuka chini. Ukilichunguza kwa undani, mimi ndio sababu brother. Mimi ndio sababu ya kumsababishia Rachel. Bro, niko kwenye wakati mgumu sana, nahitaji msaada wako bro.
Yuko wapi Rachel?
Yuko pale kwa kina Lisa. John bro, nahitaji mawazo yako. Nahitaji msaada wako brother.
Sawa. Wewe unaweza kwenda. Mimi sina kinyongo na wewe. Haya mambo yanaweza kutokea wakati wote kwa mtu yeyote.
John. Sorry.
Nishakusamehe siku nyingi. Nishakusamehe siku nyingi ndugu yangu.